Hii ni ofisi ya kitaifa ya Mufti iliyoko chini ya KEMNAC. It's an independent body ambayo kwamba ni non-partisan politically, though it embraces good leaders and sanity of leadership in our country, Kenya. As we all know that the presidential petition has commenced its hearing process in the Supreme Court. And we hope that by 5th of September, the judgment will be given out by 7 judges to who we have faith in them. We urge to all political leaders and leadership of our country to accept the judgment peacefully, with humbleness, so that our country can move forward. We, as the Office of the National Mufti, we've been ready as we await for the judgment to collaborate and to work with the government of the day hand in hand for the betterment of our people and for the betterment of our country. Then allow me to congratulate. As we know, Mombasa is like a source, is the center of the Islam and Muslim faith. For that juncture, allow me to congratulate the governor-elect, Abdulswamad Sharif Nassir, and the Office of the National Mufti and the Office of the Mombasa County Mufti is ready to collaborate and to work with him hand in hand and his people and his team for the betterment of the Mombasa people. Labda mniruhusu nizungumze Kiswahili tukifahamu fika ya kwamba maamuzi yanakaribia mahakamani. Kesi imeanza ya kupinga matokeo ya tarehe 9 Agosti ya uchaguzi wa urais. Na jambo la kufurahisha ni kwamba viongozi wote wana imani na mahakama na hakuna jambo jema kama haki. Sisi ofisi ya kitaifa ya Mufti na wanamufti Kenya nzima kutoka Mandera hadi Lamu tuna imani na mahakama yetu. Majaji hawa 7 tuna imani nao, tunawaombea busara zao zizidi, afya njema zao zizidi, ili wafanye maamuzi ambayo kwamba tuna imani yatakuwa ya haki, ili mwenye haki abakie na haki na mwenye haki apate haki yake, kwa minajili ya taifa letu la Kenya lipate kuendelea mbele. Ni kweli tupo katika hali tata hivi sasa, sintofahamu zipo, lakini ni washukuru wa Kenya kwa amani walioiendeleza siku zote. Tunawaomba washikilie hapo hapo hata baada ya mahakama ikifanya maamuzi, tuyapokee maamuzi yale, tuyaridhie, ili taifa letu lipate kusonga mbele. Ofisi ya Kitaifa Mufti inasubiri atakayechaguliwa kuwa rais, kwa sababu sisi ni independent body, hatuegemei mirengo ya kisiasa, bali tunapenda na kushindikiza uongozi bora na viongozi wazuri. Tutafanya kazi na kiongozi yoyote yule kwa nia yetu njema na umoja wetu mkubwa, kwa sababu sisi tumeenea Kenya nzima kutoka Mandera hadi Lamu. Tuone ya kwamba tunashirikiana na Waislamu zaidi ya milioni 10 Kenya na Wakenya wote kwa ujumla kulipeleka mbele taifa letu. Na labda nimalizie kwa heshima sana, kwa sababu Mombasa ni kitovu cha Waislamu na Uislamu, na tumeona matokeo yaliyotokea hivi jana na uchaguzi ulikuwa wa amani. Kwanza hongera kwa wote walioshiriki, na kama ada kiongozi anakuwa mmoja na anayechaguliwa kiongozi ndiye anakuwa yeye.